Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mwaka 2020 mwezi Januari zilitoka taarifa mbaya juu ya kifo cha Kobe Bryant aliyekuwa mchezaji wa kikapu toka timu ya LA Lakers kabla ya kustaafu. Mchezaji huyo aliaga dunia kwenye ajali ya helikopta, yeye pamoja na mwanaye Gigi. Sasa jana April 19, kama angekuwa hai basi angekuwa anasherehekea anniversary ya miaka 20 ya ndoa yake yeye pamoja na mke wake aitwaye Vanessa Bryant. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa Bryant aliandika hivi: "Happy anniversary baby, I love you 20 years," kisha akamtagi Kobe Bryant, na kapsheni hii alisindikiza na picha ikimuonyesha Vanessa akiwa na marehemu Kobe Bryant wakiwa kwenye pozi la harusi.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Skales ni msanii ambaye anamudu sana Davido kufanya naye collab. Aliwahi kumshirikisha kwenye single inaitwa Currents, akaja kumshirikisha kwenye single inaitwa Jaga akiwa na Timaya, akaja pia kumshirikisha tena kwenye single inaitwa Always. Hizi ni kazi zote ambazo zilikuwa na mafanikio makubwa sana kwa Skales, and story positive ni kuwa wawili hawa wameweza kuingia studio tena kwa mara nyingine, kwa tutegemea super mega hit kutoka kwa wawili hawa.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
DJ Khalid anasema mpaka sasa album ya Khalid Khalid imekamilika kwa asilimia 98.2 na sasa amekuwa akiweka picha zikimuonesha akiwa na shoot video. Ameweza kuthibitisha kuwa kwenye ile list ya wasanii watakaohusu kwenye album hii ni pamoja na Lil Wayne toka Young Money. Iwa ni nadra sana kuona album ya DJ Khalid inatoka asisikike rapper Lil Wayne since way back ipo hivyo. Ni DJ Khalid pamoja na Lil Wayne.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
The Weeknd mwaka jana aliachia single to Save Your Tears ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya 4 itwayo After Hours. Ngoma hii ilikuwa na mafanikio makubwa sana tangu kutoka na kuweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100, and video iliyotoka mwaka huu Till Date na views milioni 290. And kitu positive ni kuwa The Weeknd ameweza kutiza ujio wa Save Your Tears remix na msanii Ariana Grande. Wawili hawa haitakuwa mara ya kwanza kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Wamewahi kukutana kwenye kazi kama Off the Tables, kazi nyingine ni Love Me Harder, and now wanakuja na Save Your Tears remix.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Lil Nas X single yake Montero au Call Me By Your Name ilikuwa ni kazi yake ya pili kwa msanii huyu kuweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 baada ya single itwayo Old Town Road aliyoiachia way back. And kwenye mahojiano aliyofanywa na Capital Breakfast with Kemp, alipoulizwa ni msanii gani angependa kumshirikisha kwenye remix ya Montero, Lil Nas akasema kuwa angetamani kufanya kazi na Rihanna ama Bad Bunny. Hii ndio story ambayo ameweza kupata mamlaka kuweza kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man, Jacob Medek Zedek.